Swala la posa tayari, mahari tayari, tunasubiri siku ya ndoa. Ndio kitu ambacho kimetuleta Geita na ndicho ambacho wachezaji wetu wanaangalia namna bora ya kukamilisha, sababu kwanza ni muda mrefu hatujacheza michuano mikubwa, na kwa namna ambavyo unaangalia kile ambacho kinaendelea, tunaonekana kuwa potential zaidi ya wale ambao wanatufuata. Kwa hiyo kizingiti pekee ni Geita ambao na wenyewe spana mkononi alama 27, alama 25. Wakishinda mechi inayofuata maana yake watakuwa na alama 28 na ni kama watafanikiwa kupata matokeo mazuri mbele yetu, na Tabora waangalie tukiwaki kama watasekiwa nafasi ya kwenda angalau kucheza playoff. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa karata zilivyo ni 65-35 possibly kwa Azam FC in favor. Niwatoe tu hofu mashabiki wa Azam FC ukanda huu kwamba tumekuja tukiwa tunajua kwamba tumefuata nini, na ndio maana timu ilianza kupata mapumziko Mwanza, na baada ya hapo tumeingia Geita tukiwa tunajua kwamba tunakwenda kufanya nini. We all know kwamba ni mchezo mgumu, ni fainali kwa timu zote mbili, lakini pia ni kujaribu kuangalia namna gani tunaweza tukavunja mwiko wa kutokupata matokeo ya ushindi hapa kwenye uwanja wa Nyankumbu, especially kwenye mechi tatu zilizopita. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakiangalia as a team, kuona namna gani tunaweza kuachieve ili kusecure nafasi yetu kuelekea Champions League kwa msimu ujao. So watu wasije wakaona ni Azam FC nafasi ya pili na Geita kwa nafasi waliopo, ni mechi ambayo ni ngumu ngumu sana, haijalishi nafasi.
Lazima tukubali kesho ni mguu wa shingo, mguu wa roho, ni vita, ni damu na jasho. Hakuna ambacho kitakuwa hakifanyiki kesho. Lazima pointi tatu zipatikane kwa namna yoyote ile, haijalishi tunacheza na nani. Hata angekuwa ni timu inatoka mbinguni, kesho lazima tupate matokeo, kwa sababu hatuna tena nafasi ya kujitetea zaidi ya Azam. Katika record Azam zaidi ya mara tano tumekutana nao, wameshinda mara mbili, sare. Nyankumbu hawajawahi kutufunga, wanafahamu hilo na wala hawajawahi kuondoka na matokeo. Wanakuja wakijua kuna ugumu wa mchezo huu. Sisi tunakwenda kuutengeneza ugumu wa mchezo huo mara mbili. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kukubali, narudia tena, hatuwezi kukubali kuidondosha timu mbele ya mashabiki Nyankumbu, mbele ya mashabiki Geita Gold. Labda ingekuwa uwanja mwingine, lakini kesho tunakwenda kufanya kila linalowezekana tupate matokeo.